So leo tuko Moi Road and let's get straight into our stories. Quickmart Supermarket is to open a new outlet next to the Nakuru State House, and this might be as soon as December. Read more on the Nakuru Social Club, where a group of Gen Zs are currently touring and exploring Nakuru without getting intoxicated. As a father of a preterm baby, read why Nakuru doctors are encouraging men to actively participate in kangaroo care. This week, a video went rounds on social media where a man threw himself on an oncoming truck, and police are currently investigating the matter. Lastly, 13 years on, she is still doing her cobbler job. Monica Wanjiku ana explain alikuwaje fundi wa viatu na pale Free Area people love her for her job.
Kuwa na miaka 20 siku hiyo, nafunzwa kazi na siri, nikatafuta hiyo pesa nikalipa mimi mwenyewe. Alafu baadaye sasa nilijua kazi nikafungua pangu. Sasa naona nimefungua kazi yangu, alikasirika. Sasa hata akatuacha akapotea, sababu hataki mama afanye kazi. Na kiatu ya shule sana sana na za wasee sharpshooter. Mimi nilijipigania mimi peke yangu sababu nilikuwa nimependa hii kazi.
And that was an update on what made headlines on Nakuru Mtaa Wangu this week. To catch more of our stories, visit our website at nakurumtaawangu.co.ke. My name is Purity Kinuthia. See you next week. Bye-bye.